Karibu kaka Kuona. Nilikuwa nimekuja kuangalia ni nani anagusa mlango.
Unakuja kuangalia nani anagusa mlango wakati unajua kabisa mwenye funguo huku ndani ni kaka Kuona peke yake. Ama ulikuwa umekuja kuangalia ukafikiri kwamba kuna mtu atakuja kukusaidia uweze kutoka huku? Mia, una deni langu na siwezi kukuachia mpaka pale utakapomaliza deni langu, lakini pia itategemea. Kwa hiyo tafadhali usitake kuniuzi, na pia sipendi huo uchuro unaofanya katika nyumba yangu. Kukaa kujikunyata, kulialia, sitaki.
Nisamehe kaka Kuona, lakini wakati mwingine nakuwa nimewakumbuka sana ndugu zangu. Nimemkumbuka mama yangu. Kwa kweli maisha ambayo tuliokuwa tunaishi ni maisha magumu ya kuteseka. Wakati mwingine najiuliza watakuwa wanaendeleaje, watakuwa wamekula, maisha yanaendeleaje mimi baada ya kuondoka, kwa sababu sikuondoka kwa wema kama nilivyokuambia. Nilimpiga mtu na ndipo nilipoamua kukimbilia hapa. Sijui kesi hiyo atakuwa amewekewa nani ama mama yangu atakuwa anateseka kiasi gani. Inaniumiza sana na ndio maana nikawa na kuomba uweze kunipatia simu niweze kuongea naye.
Hao ndugu zako utawaona tu, na kama una kesi utakuwa kumalizana na kesi yako, lakini kwa sasa hivi una kesi na mimi. Ni lazima uweze kumaliza hicho ambacho tulichokianzisha, na uliniahidi wewe mwenyewe kwa mdomo wako na kinywa chako. Mwaka mzima utanihudumia, nipatie huduma yangu kama ninavyotaka, lakini nikushauri kitu kimoja, na kila siku na jaribu kukusisitizia. Nikuletee daktari uweze kutumia dawa ama utakaa hivyo hivyo?
Kaka Kuona, mbona kama sielewi? Umekuwa ukinisisitizia sana hili swala la dawa. Ni dawa gani unazozizungumzia? Kwa sababu mimi hapa ninachojisikia ni kama vile kuwashwa sehemu ambazo zimejificha. Nawashwa sana na wakati mwingine natoa uchafu ambao mimi siuelewi. Tafadhali, kuna kitu gani hapa kinachoendelea?
Utaelewaje wakati hujasoma? Sasa nisikilize, kabla hujatia harufu mbaya katika nyumba yangu. Kesho atakuja daktari, lakini sitaki mazungumzo baina yako wewe na daktari. Atakuja hapa kwa ajili ya kukupima maradhi uliokuwa nayo na kukupatia dawa, lakini utaendelea kuwa mfungwa wangu mpaka pale nitakapoamua. Na nimeenda kwa nani yule binti ambaye alikukabidhisha kwangu, hajui mahali ulipo. The good thing ni kwamba nilikuwa nachunguza kama kuna mawasiliano yoyote ambayo unafanya naye. Nimeona hakuna mawasiliano baina yako, kwa hiyo bado uko sehemu salama. Ukikiuka tu nitakata kichwa chako.
Hivi Mira, unaondokaga huku nyumbani unaenda wapi? Yaani wewe unataka kushindana na huyu dada yako Mage? Unataka kuanza kupishana na huyu dada yako Mage ambaye yeye amekizoea hiki kijiji kama nyumbani kwake? Ukipata mabalaa huko, wewe bado ni mwanafunzi. Inabidi ukae utulizane, ukae sehemu moja na utulie. Sijui kinachokuhangaishaga ni kitu gani jamani. Hivi nyinyi watoto, sijui mna shida gani nyinyi? Eti umeanza na wewe kutembea usiku.
Mama, mimi nilikuwa nimetoka tu, nimeenda kwa rafiki yangu, nimeenda kuangalia vitu ambavyo anavyofundishwa shuleni. Kwa sababu mama, ni lazima niweze kusoma na hivyo wanavyofundishwa shuleni ili niweze kuwa nao katika sehemu moja. Kama unakumbuka mama, nilikwambia mimi sitaki kufeli mtihani. Nataka kufaulu. Mama, ndoto yangu bado ya kuwa mwanasheria iko pale pale, ama wakili bado iko pale pale. Ni lazima niweze kujituma. Wanasheria hutokuja kwa miguu kuja kunifuata nyumbani. Nisamee mama kama sikukuaga.
Kama unanidanganya Mira, nitajua. Hiki kijiji ni kidogo na hakina siri. Nitajua tu na nitasikia. Lakini kama mwanangu umeenda kusoma, kwa kweli mimi nakuombea. Na nakuombea kila siku ili uweze kutimiza ndoto zako. Usiwe kama dada yako Mage. Dada yako Mage yeye anachokiwaza yeye ni vita tu. Ni kubishana na watu hata pale ambapo hapana msingi. Sio kila mtu ambaye anakufanyia makosa ni lazima uweze kupigana naye vita. Vita nyingine ni za kukaa kimya.
Sema mama, watu wa kijiji hiki wakikuzoea wanaweza wakakufanyia chochote kile wanachokitaka. Si unaona kama mwenyekiti Mage huwa hapambani bure mama. Sijui kwa nini wao unasema Mage anapenda kupambana. Na vita nyingine sio za kukaa kimya wala kumwachia Mungu. Mungu ana kazi nyingi sana za kufanya. Nyingine inabidi tumalizane nazo hapa duniani. Mwangalie kwa mfano Mage. Mwenyekiti kwa nini amemnyima kuweza kufanya biashara katika eneo hili ama katika kijiji hiki?
Kwani Mage ana makosa gani? Au ni kwa sababu tu anashindwa kumpatia hongo mwenyekiti? Sio kitu kizuri.
Sasa mwanangu, hata akishindana na huyo mwenyekiti atafika wapi? Mwenyekiti ameshikilia mpini, Mage ameshikilia makali, bado tu tutakuwa tunarudi pale pale. Ni bora kumwachia Mungu. Huyu mwenyekiti akawii kumzunguka na kwenda jamani kumfunga. Mimi nitaishije? Mtoto mmoja amekimbia, sijui yuko wapi, mwingine akafunga, na wewe tena una matatizo. Yaani familia yangu ni kama vile tumetupiwa kitu. Yaani baba, leo najiona nimependeza. Yule mpenzi wangu leo angeniona nimekuwa mwanamke wa tofauti kabisa. Hii nguo ya Dameda imenikaa na imenipendeza kweli kweli. Kweli nguo za kitajiri zinapendeza watu. Nikikuangalia na wewe baba yangu, ni kama vile hatujatoka kijijini. Ni kama vile watu tuliokuwa hatuteseki. Eh? Watu wa kile kijiji wangetuona, wangefikiri na sisi ni wadosi. Lakini kumbe na sisi tuko katika misiba. Misiba ya kitajiri na raha. Watu wanazika wachache, tunakula na kushiba. Lakini pia nguo tunazovaa ni nzuri.
Sasa si unaona na mimi nilivyokuambia. Ukija huku mjini mambo ni tofauti mwanangu, ni tofauti na kule kijijini. Tatizo lako umeshazoea watu wanavaa kama waganga wa kienyeji. Ukikutana na mtu unajiuliza, huyu sasa hizi ni nguo gani amevaa? Amesunda, amesunda, amesundika. Yaani anaonekana kama mtu ambaye unaweza ukakuta mtu ana utapia mlo, lakini kwa nguo alizovaa ukafikiri kwamba ni jemba la mtu. Huku mjini watu wanavaa nguo zinawakaa saizi yao.
Hayo unayosema baba, kweli nimeyaona na nimejionea kwa macho, na mimi mwenyewe nimevaa, nimeona, nimependeza. Sijui hizi nguo nitapewa baada ya msiba ama ndo nitanyang'anywa. Tuachane na hilo baba. Ehe, unajua mimi sijaweza kuwasiliana na mpenzi wangu kwa kweli. Hawa hawana chaji za kuweza kuchajisha hivi visoswalu vyetu, na mimi nataka niwasiliane naye asije akafikiri kwamba nimemkimbia baba. Huku mjini kusije kukanipa sukari nikasahau chumvi yangu ambayo nimeisahau huko nyumbani. Ni muhimu baba, si unaona maisha yenyewe yalivyokuwa magumu.
Tatizo lako Kasheshe, wewe kila mahali utakapokuwepo unaanza kumfikiria yule kenge wako, unaanza kukaa na kuanza kuwaza, badala uwaze hapa mjini tunawezaje kujitafuta na sisi tukaweza kumiliki majumba makubwa kama haya, badala uwaze namna gani ambavyo tunaweza kumdanganya Meda na akaweza kutusaidia sisi tukaweza kubadilisha maisha, unawaza yule kenge maji, kenge maji. Hivi wewe ni mtu wa namna gani? Mtu ana kichwa kama mwiba wa samaki ndio unakuja kumwaza hapa? Hebu tusubiri marehemu atolewe huko mochwari tukazike.
He baba, sasa hivi unataka kumsahau Mbigiri wakati Mbigiri amekulipa mahari. Mahari uliokula baba, tena ulikunywa supu nyingi kuliko kitu kingine chochote, na ukasahau kwamba paja ukalia ubwabwa. Baba, Mbigiri ni wa kwangu, niko naye na ninatamba naye. Haya ni maisha tu ya mpito. Dameda hawezi kutusaidia. Kama mume wake mwenyewe alikuwepo na mkono wa birika, wewe unafikiri kwa nini alipendana na Dameda? Mkono wa birika mwingine.
Wewe, kwa nini unaniita, unanisimamisha? Alafu mimi siitwi pis pis. Mimi naitwa Kashata. Ulikuwa unasemaje?
Ah, nisamehe dadangu, nilikuwa sijui jina lako, lakini kwa sababu umesema unaitwa Kashata, mimi naitwa Mbigiri. Nilikuwa nina swali kidogo tu nataka kukuuliza kwa sababu nyinyi ni majirani na kina Kasheshe. Ah, Kasheshe amekwenda mjini, walipata msiba, dada yake amefiwa na mume wake, kwa hiyo walikwenda kuzika huko mjini. Sijui aliwaaga, na je, kama aliwaaga aliwaambia kwamba anarejea lini? Mimi ni mpenzi wa Kasheshe.
Sasa bwana Mbigiri, kama wewe ni mpenzi wa Kasheshe, kwa nini Kasheshe hakukwambia kwamba yeye anaondoka? Ni kweli wamepata msiba. Huyo baba aliyekufa mimi niliwahi kufanya kazi huko. Ni kababa kamoja kamejisondekea. Kamemuoa dada yake. Sijui dada yake wa wapi, lakini baba yake huyo Kasheshe najua kwamba ana undugu na hako kadada. Na yeye ndiyo aliyenipeleka huko kwenda kupata kazi. Sasa kama si umpigie simu, Kasheshe si ana kasimu. Mpigie simu uweze kujua anaendeleaje. Au una namba yake ndio unamtongoza.
Nina namba yake dadangu, na najaribu kupiga namba yake haipokelewi. Sasa nashindwa kuelewa. Unajua, mimi nilikuwa nimeshatoa mahari kabisa hapo kwa kina Kasheshe, nilimkabidhi baba yake, lakini mara ghafla ili tatizo lilitokea. Naogopa kama unavyojua, yule mzee ni mzee mjanja mjanja. Samahani kwa kukushirikisha mambo yangu, japo hujaniuliza, lakini ni vyema nikakushirikisha. Unaweza ukakuta ameenda huko mjini akaenda kumtafutia mume mwingine Kashata.
Na kale ka baba ni kajanja. Kale ka baba ni kajanja. Lakini Kashata ni mtu mzima. Unasema ulitoa mahari, mbona majirani hatukualikwa? Au hiyo mahari mlikuwa mnatoa mnakula wenyewe?
Hapana, haikuwa mahari kubwa, na mahari niliipeleka mimi mwenyewe, nilipeleka kukutetea.
Wakati nasubiria nikiweza kupata nyingine niweze kupeleka.
Sasa wewe kaka, hiyo ni mahari ama kitoweo? Kuku tetea. Nani ambaye anakubariki kuku tetea sasa hivi eti kama mahari? Yaani mimi mwanaume akiniletea kuku tetea, tunakula alafu tunaanza kumpiga. Kuku tetea si madharau hayo.
Bina mwanangu, kuna nini kinachoendelea baina yako wewe na Ana? Inaonekana hizi siku ambazo siko hapa ofisini kuna vitu ambavyo vinavyoendelea, na usitake kunidanganya mwanangu. Mimi nakufahamu vizuri na nafahamu mtoto wangu ni mtoto wa namna gani. Huwezi kunidanganya mimi mama yako. Hebu niambie nini kinachoendelea?
Mam, hakuna kitu chochote kibaya kinachoendelea. Mimi na Ana ni marafiki na nafurahia kuweza kufanya kazi na Ana kwa sababu kiukweli najifunza vitu vingi kutoka kwake, na pia mama yangu ni mtu ambaye anafanya kazi vizuri Ana. Sasa sijui unachomaanisha ni kitu gani?
Ninachokiona sio hicho unachoniambia Bina. Ninachokiona kutoka kwa huyo msichana ni zaidi ya hicho unachoniambia, kwa sababu huyo msichana asingenichangamkia hivyo. Na unaona mahali jinsi alivyokuona, namna ambavyo alivyokuwa anatetemeka. Huyu msichana anataka zaidi ya hiko. Bina, usitake kuniambia kwamba eti wewe uoni, wewe ni kipofu. Mwanangu, mimi mama yako nitakwambia na kukufungua macho, lakini huyu msichana anaweza kuwa anafanya kazi nzuri, anajituma, lakini anaonekana ni jeuri na ana kiburi. Utawezana naye?
How did you know mam kwamba ana kiburi? Kwa sababu mimi Ana nayemjua ni mkarimu na ni mtu ambaye anapenda watu na ni mtu ambaye anapenda kujitoa. Sasa mama, katika wanawake ambao ulikuwa unaniambia kwamba mimi niweze kutafuta mwanamke, huoni kwamba huyu ni mwanamke ambaye anaweza kunifaa mimi? Mimi nilikuwa najaribu kutengeneza naye urafiki ili niweze kumjua zaidi, kwa sababu kusema la ukweli, mama, mimi namwona ni msichana ambaye anajituma, na kwa kuwa unataka kuacha hii ofisi katika mikono yangu, tunaweza kushirikiana naye.
Bina, usitake kuniambia eti umeshapanga na ni nini cha kufanya na huyo mwanamke. Huyo mwanamke umemjua tu hapa kazini. Kufanya kazi yake ni kwa sababu analipwa. Bina, hata siku moja usije ukamwamini mtu mwingine katika kampuni ambayo nimekuachia, labda awe mtoto wako. Usimwamini mtu mwingine. Na usitake hata siku moja eti uje uniambie jasho langu ambalo nimewekeza, nimepambana, unataka kuja kumuingiza mwanamke eti awe tufanye naye kazi. Yeye atafanya kazi kama mwajiriwa wa kawaida, na wewe utakuwa ni boss, lakini sio kumshirikisha katika mambo ambayo ni ya msingi. Kesho na kesho kutwa akija kukugeuka, alafu kampuni mnataka kuifanyaje? Mnataka kuua nguvu zangu.
Mamangu, nisamehe, nisamehe sana, na nakuahidi naendelea kujifunza vitu vingi sana kutoka kwako mama. Sio kwamba nilikuwa nimepanga niweze kumkabidhi, lakini nilikuwa namaanisha tuweze kufanya kazi zaidi katika hii kampuni kwa sababu ana juhudi za kipekee. Lakini mama, kama unasema hayo, mtu mzima ana namna yake ya kuweza kuona mambo.
Nadhani mwanangu bado hujakomaa kiakili. Siku ukikomaa kiakili, njoo kwangu niambie, mama, sasa niko tayari kuwa mkurugenzi wa hii kampuni. Uweze kusimamia mawazo yako na kuweza kuendesha hii kampuni vile inavyotakikana.
This is how things will be done from now on.
Hilo faili nililoliweka hapo linahitajika kuweza kufanyiwa kazi kwa haraka. Tafadhali, sitaki kuweza kubishana na wewe na sitaki uanze kuniambia sijui una faili gani, una faili gani. Hiyo sio juu yangu mimi, hiyo ni juu yako wewe na kujua kwa visingizio. Fanya kazi, jitume, fanya kazi katika hilo faili nililokupa, kwa sababu ni la wateja wa muhimu sana kuliko hata hao wengine ambao ulioshika, na ingewezekana ungefunga hilo ambalo ulilofungua ukaanza hilo ambalo nililokupatia. Tafadhali. Nakuelewa Ana, unataka faili lako niweze kulifanyia kazi kwa haraka, lakini kwa bahati mbaya bosi ameniletea faili naye ameomba lifanyiwe kazi kwa haraka, alafu kisha niweze kumrejeshea. Naweza nikalianza hilo la bosi nikalimaliza, alafu baadaye nikaja nikafanya la kwako nikakuletea. Na kuhakikishia nitaifanya hiyo kazi hata kama nitachelewa kuondoka nyumbani, lakini nitahakikisha nimeimaliza hiyo kazi na kukuletea hilo faili mapema. Hiyo sio kazi yangu mimi kuweza kujua kwamba bosi anataka faili lake, lakini na la kwangu pia nalitaka. Kabla sijaondoka hapa ofisini, nataka hilo faili liwe limefanyiwa kazi, na sio uniambia habari za kukaa hapa, sijui ukiondoka, sijui hata uchelewe. Hiyo sio kazi yangu na hainihusu. Wewe ni jukumu lako katika faili ambazo unazopatiwa, umake sure kwamba umefanya kazi katika muda ambao umepatiwa. Habari ya kesho, kesho kutwa, usiku, hiyo sio kazi yangu. Nataka before sijaondoka hapa. Nadhani tumeelewana. Una swali lolote? Hakuna shida.
Nitajitahidi basi niweze kukupatia hilo faili lako. Sina swali lolote, na ikiwa nikiwa na swali lolote nitakuja kwako kuja kukuuliza. Hivi ndivyo alivyokuwa anamjazia Kibiriti Ngoma mafaili mpaka Kibiriti Ngoma akafukuzwa kazi. Na usipoifanya hii kazi kwa uhakika na usahihi, maana yake ni kwamba kitu kitakukuta kibaya. E Mungu, naomba unisaidie. Kwa nini unaniweka katika mtego mkubwa hivi? Yaani Ana amebadilika, amekuwa ni kitu cha tofauti kabisa. Yasije akanikuta Kibiriti Ngoma nikafukuzwa kazi. Nitaenda wapi mimi? Mamangu anategemea hiki kimshahara kidogo ninachokipata. Wadogo zangu wanategemea waende shule kwa hiki hiki. Nikifukuzwa itakuwaje? Tafadhali nakuomba uweze kumleta huyo dokta. Hali yangu inazidi kuwa mbaya, na kikweli sielewi. Wakati mwingine nasikia hadi kizunguzungu. Sasa sielewi, na pia nitakuwa naomba niweze kupata hata fresh air kidogo, kwa sababu nimekaa huku ndani kwa muda mrefu. Unaweza kunilinda hata kama utanifunga kamba, niweze kupata tu fresh air. Nimechoka kuweza kukaa huku ndani na kuweza kuangalia vitu vilivyomo huku ndani.
Kama umechoka kukaa huku ndani, maanake unataka kwenda kuzimu. Unataka nikutoe hapo nje ili uweze kuanza kunisumbua. Unafikiri mimi nina nguvu za kuweza kukimbizana na wewe? Sina nguvu hizo, na ndio maana naweza kukufungia huku ndani. Sasa nisikilize tena kwa makini kabisa. Ingia katika chumba chako na utulie kimya. Nitapiga simu, daktari atakuja na atakuja kukusaidia. Tafadhali, sitaki usumbufu na wewe. Fungua dirisha, weka pua karibu na dirisha, utakuwa umepata hewa safi.
Kaka Kuona, kwa nini unanifanyia hivyo? Mimi sio mfungwa. Nilikubali mwenyewe kwa matakwa yangu mwenyewe kwamba niweze kuja na kuweza kukuhudumia kwa ile pesa uliotoa. Kaka Kuona, kwa nini unanilipa hivi? Kiukweli mimi sijisikii vizuri na naweza kufia huku ndani hata ndugu zangu kabla hawajajua kama nimefia wapi. Tafadhali naomba nisaidie niweze kupata tu hewa safi na kisha nitarejea ndani.
Nadhani wewe utakuwa umechoka kuishi. Kuna kitu ambacho utakuwa unakitafuta kutoka kwa kaka Kuona. Humjui kaka Kuona ni mtu wa namna gani? Au ulifikiri kwa sababu unakuja kununua ukafikiri kwamba ni mtu ambaye unaweza kucheza naye vile unavyotaka? Unabidi uogope, kwa sababu naweza nikakukata kichwa chako, nikanywa damu yako, na hata hiyo familia yako isijue wapi ulipoelekea. Kwa hiyo kuwa makini na mimi.
Marco, unajua niliweza kutuliza kichwa changu nikakaa chini, nikaanza kufikiria, nikasema labda yale maneno unayosema ni ya kweli, labda kale kabibi katakuwa na pesa. Sasa hebu niambie mwanangu, hako kabibi kana pesa? Kwa sababu huku kijijini naona watu wakinifukuza kwa sababu ya kudai madeni yao. Naona nikiwa sikai kwa amani kwa sababu ya haya madeni ya waja. Waja hawataki kuniona nikiwa natulia, na baba yako hataki kunisaidia. Sasa niambie mwanangu, hako kabibi kanakaa wapi na kana pesa kiasi gani?
Yaani mama, kwa kweli mimi wakati mwingine nashindwaga kukuelewa kabisa. Eh? Si nilikwambia wewe mama kwamba yule mzee ana pesa? Mama, yule mzee ana pesa. Ukienda nyumbani kwake amejenga gorofa. Mama, gorofa uliwahi kuliona? Hujawahi kuliona wala kuingia huko. Na kuna kazi. Alikuwa anatafuta mtu wa kuweza kumsaidia kazi za nyumbani. Sasa mama, kama unaweza kwenda kule, unaweza kupata pesa nzuri kuliko hiki kitu unachokifanya hapa cha kuuza kibanda umiza kisichokuwa na faida.
Hizo kazi za nyumbani anazotaka ni kazi gani? Manake usije ukakuta anataka kanishikishe mimi vibuyu vya kuloga tukapate kuloga wote. Mimi kazi za ulogaji Marco siziwezi. Bibi yangu alikuwa mchawi, lakini niliamua kukimbia nikaja kuanzisha maisha yangu. Mimi habari za kichawi sitaki, shirikina sitaki. Sasa niambie, ni kazi gani hizo ambazo unazozungumzia? Usije ukakuta za kupika. Mwanamke kama yule atakuwa analijua jiko na amepika mpaka amezeeka.
Mama, mimi nimeshakwambia yule mama ana pesa, na hizo kazi ambazo unazompatia za uganga, uchawi, yule mama hayuko hivyo. Yule ni mzungu. Wazungu wanapenda mambo ya wanyama, na katika kitu kimojawapo ambacho anakipenda ndo yule mnyama. Sasa mama, niambie, unataka kwenda ama hutaki kwenda? Manake mimi sikuelewi. Mimi nakusikiliza hapa kwa sababu mimi ndo nilikuwa natoka niende huko.
Pesa unaitaka uitaki?